Kweli Rose kweli ni mwanao ambaye ulimbeba tumboni kwako miezi 9?
Kwa nini amemhadaa kijana wangu Kojak kuhusu date yao leo usiku?
Hivi unataka Kojak awe mume wa aina gani?
Hilo sio muhimu kwa sasa. Kwa sasa ni kuangalia hali yako. Ndugu zako wapo nje.
Kuna baadhi ya vipimo vya damu majibu yake bado hayajakamilika.
Unaweza kuniambia hayo majibu ulionayo? Maana mimi ni ndugu yake kabisa wa damu.
Unakwenda wapi? Sit down.
Makena, nazungumza na wewe. Kwa nini Jessica hajaenda date na Kojak?
Unataka kusema nini? Mbona sikuelewi?
Umemsababishia maumivu sana Rose. Na kila siku namlilia kuwa nampenda. Unadhani akijua hichi kitu kilichokuwepo kati yetu mimi na wewe, atanitazama vipi usoni?
Mudi,
Kilichokuwepo kati yetu mimi na wewe ni biashara. Na sasa imeisha. Kuanzia leo tusijuane. Sepa!
usinifanyie hivyo.
Ondoka! Oe. Ondoka bwana, unisikii?
Beri shoga yangu, hebu tulia tuzungumze. Unajua unaumwa.
Mina umenikosea sana. Umenikosea mno yani. Ina maana wewe ukuona hospitali nyingine zozote zile? Ukuona hospitali nyingine yote zaidi unilete hapa kwa Richard? Mina ukoje wewe? Ah.
Okay. Beri rafiki yangu, hebu kwanza tulia. Alafu hali yako ilikuwa mbaya sana, ulipoteza fahamu rafiki yangu. Na mimi sikuwa na budi kukuleta hapa. Na tulia. Na pia hospitali ya karibu na nyumbani ni hii tu. Sikuweza kukupeleka hospitali nyingine. Naomba nisamehe rafiki yangu. Tulia Beri. Beri, unafanya nini?
Inabidi tuondoke hapa sasa hivi.
No, unaumwa Beri. Beri unaumwa.
Kwanza mnanifunga kama vile mimi nimekuja hapa ni mfungwa, niko
Beri nisikilize. Na pia dokta akasema kuna majibu yako muhimu unapaswa kuyajua wewe. Na kuna vipimo vya damu tunapaswa kupata majibu yake. Kwa hiyo nakuomba utulie. Nakuomba Dokta, unaumwa.
Sikiliza, hospitali ziko nyingi sana hapa mjini. Sawa? Tutaenda kupima huko kwingine. Hela tunayo. Mina, nipe nguo yangu nivae. Mina, nipe nguo. Mina!
Okay.
Dr. Neema.
Jesse. Karibu.
Wait. What happened?
Hamna bwana. Si unajua nyumbani kwangu pale kabatini, ile kabati la vyombo la juu, nilikuwa natoa kibakuli kikanidondokea tu hapo.
Una uhakika?
Kweli? Yani vyombo vya siku hizi vina vita hadi na wanadamu.
Oh.
Kwanza bora umekuja. Jana kuna kabinti fulani kazuri hivi karembo kaliletwa hapa, kalikuwa kanaumwa. Baba yako akaagiza awekwe VIP.
Wait, unamaanisha nini?
Hamna, ila anaweza kama mamako mdogo yule.
Besti, unaweza kunipeleka?
Una tatizo gani hapa? Tumewahi kukutana sehemu eh?
Sikiliza, usitake kunijua, maana ukinijua ndo jehanamu yako itakapokuwa imeanzia. Niachie mwendawazimu mkubwa.
Okay.
Mheshimiwa, uko sawa?
Yeah, no problem. Niko sawa. Wala usijali. Rose, ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba.
Naendelea vizuri, asante sana kwa kila kitu.
Usijali, wewe ni kama binti yangu, eh? Sasa kutana na binti yangu anaitwa Dr. Jessica. Jessica, hawa ni rafiki zangu, familia ya Mr. Saidi. Na huyu ni binti yake anaitwa Rose.
Nashukuru kukufahamu. Karibu. Asante.
Yeah, Saidi.
No.
Wacha mimi niondoke.
Asante, tunashukuru sana.
Okay, sawa. Good.
Samani. Eti ofisi ya Dr. Louis iko wapi?
Simon, I'm sorry. Nimechanganyikiwa kidogo sikukuzingatia.
Usijali.
Tufuate.
Auntie.
Naam.
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Karibu.
Asante. Kojak, nakuomba radhi mwanangu kwa kile kilichotokea jana.
Makena, nadhani aliyepaswa kufanya hivyo ni Jessica mwenyewe, si ndio mwanangu?
Ah, hapana baba. It's fine. Auntie, usijali. Hata hivyo nitazungumza na Jess. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Vizuri sana baba. Tafadhali, unaweza ukanipa privacy kidogo na babako?
Jesse. Jesse. Ha? Ndio umezama kwenye mawazo hivyo? Haya, kinachokuwazisha kitu gani? Ni yule Rose na baba yako au kuna kingine unachokiwaza?
Dr. Naima, sio Rose. Ni kuhusu huyu binti mwingine. Huyu aliyemjibu babangu vibaya. Ni huyu huyu binti ndiye niliyefumania na Kojak kipindi kile. Cha ajabu ni kwamba leo kuna kitu cha tofauti sana nimekiona kwa huyu binti.
Kitu gani?
Nahitaji kuongea na dada.
Jesse, kuna nini? Si uniambie.
Besti, usijali, nitakwambia kila kitu, lakini wacha ni confirm na baba kwanza. Nitakwambia, subiri.
Usijali Mr. Simon. Unajua wagonjwa wa aina ya Liam huwa hawafanyi kusudi. Yeah.
Well, asante sana dokta. Mimi matumaini yangu ni kumuona tu Liam akiwa sawa.
Okay. Usijali. Atakuwa sawa. Tuko pamoja.
Yeah. Dr. Samani, nilitaka kukuuliza jambo kidogo. Wakati napita hapo nimekutana na yule binti wa kuitwa Belinda, maarufu mtandaoni wanamuita Belle. Sasa nimemwona hapa nikataka kujua tu, sijui ana matatizo gani.
Sio rahisi mimi kujua kwa sababu faili lake halijapita kwangu. Kuna tatizo?
Hapana. Nimeuliza kwa sababu tunafahamiana. Yeah.
Dad, na wewe unamwaza yule msichana kama mimi ninavyomwaza?
Msichana gani?
Dad, japo kwamba nilikuwa ni mtoto, lakini nakumbuka kila kitu. Nakumbuka maneno makali ya yule binti. Nakumbuka hasira aliyokuwa nayo alipokuwa amesimama mbele ya ofisi yako akidai kwamba yeye ni mwanao, tena binti yako wewe, yani wewe ni baba yake mzazi.
Jessica.
Dad, huyu binti nimekutana naye tena kwenye engagement kwa mzee Kiweru. Macho alikuwa akikutizama yalikuwa sio macho ya kawaida. Na leo nimeona macho ya yule binti wa miaka iliyopita yaliyokuwa na maneno makali na hasira ndani yake. Dad, una uhakika huyu binti sio damu yako?
Jessica, unasema nini? Mbona sikuelewi?
Dad, ni kweli huyu binti sio mtoto wako? Na je, kama yule mtoto miaka ile ndio huyu binti mkubwa sasa hivi amekuwa, sio damu yako dad?
Makena, hivi ni kweli umedhamiria seriously kutokutaka kuketi?
Stop the drama, Kiwelu. Sikuja hapa kula wala kunywa. Niko hapa tuzungumze a very serious matter.
Kwa hiyo wewe unadhani kwa akili zangu timamu naweza kutake advantage kwa wewe kunywa pombe?
Mimi sio kile kisichana ulichokuwa nakichezea miaka ya nyuma. Have some respect.
Okay. Talk.
Dr. Naima anatembea na Richard.
Sasa suala la Dr. Naima kutembea na Richard linanihusu nini mimi?
Sitaki hajue kama mimi nafahamu hilo. Ndio maana nataka wewe ulichukulia kama advantage kwetu, kumfanya Naima amshawishi Jessica kuolewa na Kojak. Na kama kuna mwanaume Jessica yuko naye, basi Naima atazungumza.
Subiri.
Berry, Berry, naomba unisamehe sana rafiki yangu. I'm so sorry. Sikuweza kwenda hospitali yoyote zaidi ya pale. Na mimi dhumuni langu kukuona ukiwa sawa. Naomba unisamehe sana rafiki yangu.
Usijali, mimi nimekuelewa.
Asante. Mbona unaonekana una hasira sana? Kwani una hasira na mimi rafiki yangu?
Hii hata haihusiani na wewe. Haujui tu ni jinsi gani roho yangu ililipuka, moyo wangu uliwaka moto nilivyomuona Mr. Richard pale na Jessica. Ni kama vile kidonda changu amekitonesha upya.
Berry, uko sawa?
Niko sawa.
Una uhakika? Berry, una mimba. Una mimba Berry.
Ana mimba?
Yaani sio kwamba tu ana mimba. Kingine kilichonishangaza ni kwamba ameondoka bila hata kuchukua majibu yake.
Kwa hiyo hisia zangu ziko sahihi. Na imani ameondoka mahali hapa ni kwa sababu anamchukia baba yangu. Na hata alikuwa amelazwa hapa ni kwa kuwa alikuwa amepoteza fahamu kama ulivyosema, right?
Unanichanganya Jesse. Kwa nini amchukie bosi Richard? Nini kinaendelea? Mbona hutaki kuniambia?
Besti, unaweza kunisaidia kitu? I need sometimes away from home. Hata kwa Dr. Lucy siwezi kwenda. Tunaweza kwenda kwako leo.
It's okay. You're my friend, si ndio? Hamna shida.
Beta, huko ndo nitakueleza kila kitu.
Mwanangu vipi? Mbona leo umeniita mjengoni hapa? Bishop hayupo ni?
Hayupo mwanangu. Kwa leo uhuru kama wote, enjoy yani. Kula upepo wa bahari nini, kula vitu. Yaani leo vitu.
Mambo yako haya najua mtu akishua nyinyi.
Ehe, demu wako anaendeleaje?
Da. Yuko poa mwanangu. Ila anajisikia vibaya sana kwa kitendo alichomfanyia yeye na mama yake. Nilipotoka hospitali yule bi mkubwa katimba geto nikamtimua. Sitaki kabisa mazoea naye.
Kwa nataka kuniambia umemwaga yani, haupo naye tena.
Sitaki mazoea naye mwanangu.
Huo ndo unyama sasa.
For sure. Kwanza mwanangu tunapiga hivi vitu. Sasa upo.
Wewe nani?
Moyo na machozi tele, macho yana machozi yasiyoisha, akili imeshindwa kufanya kazi, mwili umechoka, umedhoofika. Najiuliza, sipati majibu. Mbona nikiwekeza upendo nalipwa ubaya?
Karibu. Makena, kama Richard anapata burudani nje ya kitanda chako, ha? Kwani unajitesa nafsi yako wakati hiyo nafasi na wewe unayo? Itumie. Sikiliza Makena, mimi na wewe hatujafahamiana leo, hatujakutana leo, na hakuna chochote nisichokijua kwako. Eh?
Na wala wewe hauna chochote usichokijua kwangu. Tutumie nafasi. Unanielewa? Yeah, burudike huko na sisi tuendelee na maisha yetu kama zamani. Sasa Makena, ukinihitaji unajua pa kunipata.
Ondoka. Nakuomba uondoke bwana. Unanilazimisha sana kutumia njia nyingine ili kukuweka sawa. But I promise you, hautoipenda.
Bro, kila mmoja ana uhuru wa kuishi maisha yake. Nakuomba sana bro, ishi maisha yako na mimi niishi maisha yangu. Tusiingiliane, tusipangiane chochote.
Sasa sikiza nikwambie vizuri bwana mdogo. As long as maisha uliochagua ni haya, basi nakwambia kitu kimoja, hutokaa kamwe uishi vile unavyotaka wewe. Utaishi kwa misingi ya dini na utaishi kama mtoto ambaye amefunzwa na akafunzika. Utanyooka wewe. Nimezungumza na Dr. Louis. Kesho unaendelea na therapy.